Baada ya siku ya jana kushuhudia draw ya hatua ya robo finali kwa timu za hapa nyumbani, nikimaanisha Simba na Young Africans wakifanikiwa kupata wapinzani wao, ambapo Simba akipangwa na Wydad Casablanca ambao ni kaka zao na Raja Casablanca, pamoja na Young Africans akipangwa na Rivers United ya nchini Nigeria. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli, lakini taarifa ikufikieni kwamba michezo ya raundi ya awali itafanyika Aprili 21 mwaka huu kabla ya marudiano Aprili 27 au 28 ya mwaka huu. Watu wamezungumzia kile ambacho kimetokea, lakini hofu kubwa imezidi kutanda kwa upande wa wekundu wa Msimbazi juu ya wapinzani ambao wamepangiwa nao, wakikumbuka matokeo mabaya ambayo waliyapata mbele ya ndugu zao Raja Casablanca. Miongoni mwa waliozungumzia draw hii ni pamoja na mchambuzi kutoka kituo cha Wasafi Media Group, nikimaanisha EDO Kumwembe, na mwandishi wa makala za michezo za Mwanaspoti, ambapo ameeleza kile ambacho anakiona juu ya draw hii ambayo Simba pamoja na Young Africans zimepangiwa. Kama ni mara ya kwanza, kabla sijakupeleka kwa kile alichokizungumza EDO Kumwembe, umefika katika channel hii, nikwambie hii ni Mteka Sports, sehemu pekee ambayo tunapeana taarifa mbalimbali za usajili, tetesi, makala, uchambuzi kutoka kwa nguli wa michezo pamoja na breaking news zote kwa ujumla. Cha kufanya ni kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele iliyoko hapo juu ili upate taarifa zote ambazo kila siku huwa tunakuwekea hapa. Lakini wewe ambaye unataka kukuza biashara yako kupitia ukurasa huu, huu ni wakati wako sasa. Tuandikie katika maoni yako hapo chini ni kitu gani ambacho ungetamani kufanya na sisi, nasi tutakuachia mawasiliano yetu na tutafanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. Ya EDO Kumwembe ameanza kwa kusema hivi: kitu kizuri Yanga wamepangwa na Rivers kuliko Waarabu. Ikumbukwe Young Africans alikuwa akitegemea kupangwa na watu watatu kati ya Rivers, Pyramid pamoja na USM Alger ya pale nchini Algeria, lakini amepangwa na Rivers United ambayo ilimtoa katika mchezo ile ya playoff ya msimu uliopita, ambapo Young Africans alikuwa akijitafuta kwenda kufuzu hatua ya makundi, lakini akapigwa nje ndani tena akiwemo Profesa Nabi, ambapo jambo hili limewafanya hata wachezaji wa Young Africans kama Fiston Mayele kuzungumza kwa siku ya jana na kusema kwamba huu ni wakati sahihi wa kwao kuweza kulipa kisasi kutokana na kile ambacho anakiita kwamba msimu uliopita alikosa nafasi ya kucheza, watu wakazungumza mengi. EDO Kumwembe akaendelea akasema, halafu kwa upande wa Simba wamewakwepa Mamelodi, tukatane kwa Mkapa. Ikumbukwe Simba ilikuwa ikitarajia kupangwa na watu watatu ambao ni kati ya watu watatu, ambapo kulikuwa kuna Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, kulikuwa kuna Esperance ya Tunisia na kulikuwa kuna huyu Wydad Casablanca ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe hilo kwa msimu uliopita akimfunga Al Ahly ya nchini Misri. Na taarifa tu zinazoona kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba hata siku ya jana Raja Casablanca pamoja na Wydad Casablanca ilikuwa ni siku ya dabi yao, na mchezo ulichezwa katika dimba la Mohamed wa tano, uwanja unaotumiwa na Raja Casablanca, ukamalizika kwa sare ya goli 2-2, ambapo mchezo ulimalizika, lakini kulikuwa na tena mchezo ulianza saa 7 kuja umalizika majira karibu ya saa 10. Tena kulikuwa kuna fujo kubwa ambayo ilitokea uwanjani, ikawa lazimu waamuzi baada ya mchezo ule kumalizika walibidi wasindikizwe katika vyumba vya kubadilishia nguo na polisi. Hilo sio la msingi sana, lakini EDO Kumwembe amesema kwamba tukutane kwa Mkapa, maisha hayatakuwa rahisi aisee, hasa kwa upande wa mnyama, akimaanisha Simba Sports Club. Mimi na wewe hatufahamu nini ambacho kitajiri, lakini tuzidi kukaa hapa tuone tarehe 21 au 22 wakati Young Africans yakianzia ugenini dhidi ya Rivers, wakati Simba atakuwepo nyumbani kumkaribisha Wydad Athletics Club katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni mara ya kwanza wanakutana katika historia. Ni nini ambacho kitatokea? Lakini mchezo wa raundi ya pili nayo itakuwaje? Tukae hapa alafu tuzidi kuziombea timu zetu za Tanzania, basi angalau ziweze kufanya vizuri kama zilivyofanya katika hatua ya makundi.
Mwisho wa siku basi ziweze kwenda hatua ya robo, ya nusu fainali na ikiwezekana hata fainali, ili tuendelee kulitangaza vyema soka la Tanzania kwa ujumla. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Young Africans, Mungu libariki soka letu la Tanzania. Hii ni Mtika Sport, tuandikie maoni yako hapo chini.